Nafasi ya sita ni Namungo. Na habari inasema kwamba hata kabla hajatia mguu uwanjani kwenye mechi za hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, Simba imekumbana na zali la aina yake kutoka kwa shirikisho la soka Afrika CAF. Simba ipo kundi D na timu za ASEC Mimosas na ya Ivory Coast pale nyumbani kwa kina Drogba Toure, RSB Berkane ya Morocco aliko Tuisila Kisinda na USGN ya Niger. Habari inasomeka katika ukurasa wa pili. Diarra atua kibabe Yanga. Kocha wa Yanga ndugu Nasreddine Nabi amechekelea kurejea kwa kipa wake namba 1 Diarra Djigui, akisema amerudi muda mwafaka na amevutiwa na hali yake ya fiziki, yani kifiziki yuko fiti kwa mujibu wa Nabi. Huyu Diego ana rekodi za ajabu, achana na bao aliloiua Simba kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba wakati alipovana na Kagera Sugar. Unaambiwa striker Hamis Kiiza, yani Diego, ana rekodi za ajabu katika ligi kuu bara, anasomeka zaidi katika Mwanaspoti. Nikipindua katika anga za kimataifa, kiza kinene, ulinzi wa Greenwood sio poa, wenzake wamkataa. Habari kutoka pale Manchester, England, yamemkuta maisha ya star wa Manchester United na England Mason Greenwood bado yamezidi kuwa kwenye giza kubwa baada ya kuibuka kwa taarifa mpya kwamba hatoitwa timu ya taifa hadi pale hukumu yake juu ya mashtaka yanayomkabili yatakapotolewa. Habari zaidi kwenye gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Nipashe limeandika Yanga yaitisha Mbeya City, yawataka wajiandae kusulubiwa kwa sababu hawataki kuharibu. Huku wakiwa na rekodi ya kutopoteza mechi, Yanga ya jijini Dar es Salaam inasema haina hofu ya kukutana na timu yoyote katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu ambayo hivi sasa imeingia kwenye raundi ya 14. Tanzanite katika mtihani pale Ethiopia. Timu ya soka ya taifa ya wanawake wa umri chini ya miaka 20 Tanzanite Queens inatarajia kuwakabili wenyeji Ethiopia katika mchezo wa marudiano wa kusaka tiketi ya kushiriki fainali za kombe la dunia ambao unachezwa leo jijini Addis Ababa. Gazeti ya Mwananchi wameandika Mkude amlainisha kazi Pablo. Mkude amlainishia kazi Pablo. Kikosi cha Yanga, samahani, kocha mkuu wa Simba Pablo Franco ameeleza furaha yake kurejea kwa kiungo Jonas Mkude, huku akiweka bayana amekuwa akipangua kikosi chake kila mara kutokana na changamoto anazokutana nazo na